Nam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ushirikiano hafifu na uelewa duni wa wanasiasa kuhusu mtangamano wa Umoja wa Nchi za Afrika umetajwa kuwa chanzo kikubwa cha mianya ya kupenya kwa bidhaa bandia nchini na kuwa kikwazo cha kudhibiti bidhaa bandia kwenye nchi hizo. Hayo yameelezwa leo na mkurugenzi mkuu wa shirika mpya la maendeleo la kiuchumi Afrika NEPAD, Dr. Ibrahim Assane Mayaki wakati alipotembelea mamlaka ya chakula na dawa nchini Tanzania TFDA, ambapo pia changamoto hiyo ndiyo inayoelezwa kama kikwazo cha kupambana na kuingia kwa dawa bandia nchini Tanzania.
Economic argumentation showing that regional integration is a must, that economic argumentation is solid. Now, you need the political will of the leaders of the continent to agree on the necessity of having common regional policy.
Mnapokuwa bado mifumo ya udhibiti haijawianishwa, haifanani, maana yake ni kwamba tutakuwa tunazuia bidhaa ya nchi nyingine kuja kwenye nchi nyingine kwa sababu bado hatujawa na mifumo ambayo imewianishwa. Ndio maana hii ni sehemu muhimu katika mchakato mzima wa kuwa na soko la pamoja katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni limeeleza kuanza kuchunguza baadhi ya makampuni binafsi ya ulinzi ambayo yamekuwa chanzo cha kuwaajiri walinzi wasio na sifa za uaminifu. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Charles Kenyela amesema kuwa kuajiriwa kwa walinzi hao wasio na sifa kumekuwa chanzo cha uhalifu na hivyo kuanzia sasa wataanza kutilia hofu walinzi hao binafsi.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tukio likitokea, tunahakikisha kwamba tutakula sahani moja na hao viongozi wa makampuni ya ulinzi, tutawafikisha mahakamani kwa sababu wao hawakagui, wao wanazembea, hatimaye wanaajiri walinzi ambao wengine hawajulikani, hata wadhamini wao hawajulikani. Sasa inabakia ni lawama kwa jeshi la polisi, lakini kumbe walinzi wenzetu ambao wana dhamana ya ulinzi kutoka kwenye makampuni ya ulinzi wanatuhujumu. Hili tutakuwa serious na tutachukua hatua kali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amezitaka mamlaka zinazohusika na matumizi ya uwekaji wa taa za barabarani kubuni mbinu nyingine kama ile ya kuweka nguvu ya sola katika taa za barabarani ili kuepusha usumbufu wa kuzimika kwa taa hizo. Akiongea na Kurasa, Mheshimiwa Zungu amesema kuwa kwa kufanya hivyo serikali itaokoa uchumi ambao umekuwa ukipotea kutokana na taa hizo kutokuwaka nyakati zote kutokana na kutegemea umeme wa TANESCO na hali inayosababisha watu kukwama kufika kazini wakati sahihi.
Taa hizi za barabarani zinaongoza magari, zinasaidia kupunguza msongamano. Kwa vile tuna matatizo ya umeme kukatika hapa na pale, na tuna tatizo vile vya vyombo vya ulinzi kuweka mapolisi kukaa katika vituo hivi na kutumia muda mwingi sana kuongoza magari, badala ya kutumia umeme tuweke solar system katika taa hizi ambazo zitakuwa zinawaka kwa nguvu ya jua, kupunguza na kuepukana kabisa na kukatika kwa umeme huu wa TANESCO ambao tuna kila siku unakatika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.